Hello and welcome to Amaica Live. I'm your host, Faith Shikanga. And today I can say this is a very extreme privilege. We are very privileged, of course, to be met by a man of very multiple hats. He's a video director. Of course, he's a digital content creator, and he's the CEO of Content Creators Association of Kenya. And saizi kuna ingine nimempatia, by the way. He's equally a comedian, Director Trevor. Yo, karibu karibu sana.
Asante sana, Shikanga.
Shikanga. He got that right. Waluhya wenyewe, you people mispronounce my name. Umesikia venye amesema?
Wanaitaje?
Wanasema Shikanga. Oh, yeah, we unaweka kizungu. You are initializing it. Venye nafaa ikue.
Ndio hivyo sasa.
Uko poa lakini?
Niko top.
Yeah.
Yes.
Your first time in Western Kenya, ni Kakamega County to be precise.
Yes.
Yeah.
But nimeenda Vihiga, nimeenda Bungoma.
Okay.
Yes.
So far una feel aje? Umelima ugali na ingoho?
Actually nitafutie place naweza lima lima hivi.
Okay.
But then for content. Yeah.
Yo.
Yeah, actually na I hope kesho nitatembea tembea around.
Please do.
Nione kuna kaaje.
Yeah.
Kama uko na area unajua, unaweza nipeleka yenye iko na boma boma hivi.
Yeah.
There's something I want to do.
About Western stories?
No. Just content.
Content.
Yeah, just an advert ya unga.
Okay. Yo. Advert ya unga.
Yes.
Hiyo hatuwezi kosa. When you talk of unga, sisi tuko na ile identity ya unga already.
Okay.
Because that is one of our pride. Now, your name Bonventure Kebati and Director Trevor. I just want to know, do you at times feel these are two different people?
Of course, the different people, 'cause Trevor ndo analisha.
Yeah, I get.
Hiyo ingine sipendi kusema jina yangu, ina sound funny.
But yeah, it just hata nashangaa Bonventure na venye Trevor, yani these are two different names kabisa.
Yeah.
Ona tu Bonventure.
Yeah, so ni two different people. But then ni just angle ya branding too.
Okay.
Yeah.
Now, I just love the fact that we have started with your name, because at times, do you normally feel at times the name that somebody comes up with, it kind of counts to his or her growth kwa social media?
Yes, of course. I feel like although si, hii ni just an nini Unpopular, wanasemanga unpopular opinion ama popular.
Minor. Unpopular.
Yes. I feel like ukijiita jina yenye si yako, si ya real name, there's a way inakutoa brand wise, there's a way inakustrategy, inakuposition at a better place.
Now, I just want you maybe to distinguish between a YouTuber and of course a brand, because at the end of the day, we get into this whole space kwa sababu ya mula.
Yeah.
Yeah. So just give that content creator a clear distinction between the two. Yeah.
Of a YouTuber And a brand.
and a brand. Ndio ajue kugrow.
First of all, lazima uanzie kuwa YouTuber vile unajua ukisema the word YouTuber sasa inaweka zingine out. I think let's use the word content creator And a brand.
Content creator, yeah. A brand. Yeah.
So lazima uanze with the content first and then you grow and become a brand.
Okay.
But then difference ni brand ni mtu ameshafika level yenye they can make money.
Yeah.
They can make money from what they are doing.
Yeah.
Yes.
Okay.
So lazima mtu aanzie kuwa creator and then ufike kuwa brand.
Brand.
Huwezi amka tu from somewhere, wewe ni brand already.
No.
Yes.
It doesn't work like that.
Yes.
Now, so when we just go back, what does it even take to be a content creator in Kenya? That is something any content creator who wants to get into it would want to know.
What does it take?
In Kenya, that is.
In Kenya? First of all, you pick a unique niche. And then after picking a niche, you work hard and you na unaweka consistency. Yes. But then what it takes, kwanza in Kenya, ni si rahisi because we have very creative people.
True.
Kila mtu ni creative in their own way. Kila mtu sahi ni creator, as long as uko na simu, we ni creator already. So competition pia iko high. Yeah.
Yeah, very true. And I just love the fact that you've mentioned of consistency. Now, consistency can be a bit tough, bro. So I just want to know, how does one stay consistent, but at the same time, he managed to release a quality, very quality video. Bado tu ana maintain quality, but at the same time anakuwa very consistent.
Yeah, I think hapo sasa ndo kitu inaitwa content planning and productivity inaingilia. Yeah, lazima ujiplan vizuri, upange mambo. Have you ever wondered Eric Omondi anatoanga wapi time ya kufanya videos every time? Eric Omondi ana post every day asubuhi, different content, different location, different idea.
One minute ako Mandera, the next ako Kisumu.
Yes, unaonanga? So mtu kama huyo ni mtu akona amejipanga vizuri. Anajua about content planning and productivity. Unaget?
Yeah.
So lazima uplan hizi vitu. Hakunaka, as a creator huwezi amka tu useme leo, "Ah, unaamka tu leo, acha ni shoot kitu fulani." Lazima uipangie. So inaanza from ideas, ikienda hivyo until the last thing yenye sasa ni posting. Yeah, so ulikuwa umeuliza about
The consistency, yani how somebody anaweza still maintain, but still ana maintain quality.
Yeah, Quality.
Because at the end of the day, quality counts.
Yeah. Well, vile tu tumesema ni hiyo planning. Yeah, content planning and productivity. Yeah, ni simple as that. Yeah.
Now, one would want to know, Trevor, do you manage your platforms or you rely on a team?
I don't have a team.
Okay.
Umeniona na mbogi huku kweli leo?
By the way, ni wewe tu actually Tu.
Ni mimi tu. Si ndio?
Aha.
Yeah, mi sina team. If it's something that you love, utapata tu time ya kunini, kumanage. Unajua ukipenda kitu, naturally unaweza ifanya tu.
Yeah, unakuwa tu passion driven.
Yeah, but then pia it's very right to have a team. Kwa sasa team inakusaidia vitu mob sana. Yeah. Inakusaidia from burnouts, creating ideas. Pia kufanya kitu wanasemanga better, wanasemanga nini? Two is better than One, si ndio?
One. Yeah.
Yes.
Now, Nairobi Gossip, clearly it's something very huge. And there's some uncertainties surrounding it kidogo about who owns it. So it might be alleged that Director Trevor might own Nairobi Gossip.
No, I don't. Ningekuwa na own Nairobi Gossip, ningekuwa tajiri sana.
Okay.
Yeah. But then they are doing a good job.
They are indeed.
Yes, wanatu inform. And imekuwa kama mainstream sahi. Yes, ukitaka news, mi nikiamka asubuhi, the first thing before hata nifanye anything, naingianga kwanza pale, naangalia wametuwekea nini.
Yeah, true.
Yes.
Now, we normally have these short little clips on TikTok, and squeezy, people, especially those with low concentration span, and yes, I'm one of them. At times we go there and we get this content. So do you feel at times it kind of makes somebody to lose interest to go and watch the actual YouTube video sasa, yenye kuna actual content?
Yeah.
Yeah.
Oh, TikTok, according to me, yes, it's a good platform. But then kidogo pale inaharibu sekta ya YouTubers. Imepunguza the way watu wana consume information. Alafu pia because of that revenue, I'm sure, ya creators ime drop. 'Cause mtu anachukua video yako anaweka TikTok part ndogo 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 mingi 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 mingi, and then unapata umewatch yote, so hakuna haja urudi tena YouTube watch the actual video.
Uanze the entire video sasa. And I've seen this with very many interviews zenye because unapitia TikTok and there's a way uwanga wana, it's very catchy, they make it very catchy, ile tu uda kwenye tunataka.
Yes, unaona. Yeah. Wanaweka ile part yenye ulikuwa unatafuta.
Very true.
Yes.
And so if you just feel like, ah, I think I've had the entire one, so hata kuna haja ya kwenda YouTube.
Yes.
So do you think maybe most content creators will shift focus sana on TikTok and not really YouTube? Because clearly TikTok.
The problem is TikTok is not paying.
Oh.
If it was paying, then ni sawa. Mimi if TikTok was paying, naweza amua nikuwe creator wa TikTok pekee. Because I'm sure ikianza kulipa itakuwa inalipa do poa. So huwezi acha kitu unadu on YouTube because people are posting your videos on TikTok. So you just find a way. I don't know what you can do, but ni ngumu sana 'cause sasa huwezi stop pia mtu kupost video yako.
True, si ndio?
Pia huwezi wa DM uanze kuambia, "Hey, pull down my videos," unaona? So of course imemess and I hope they look into it, wajue vile wanaweza introduce. There's something, I don't know if TikTok iko nayo, but I know Facebook iko nayo, inaitwangwa, there's a name. So hiyo inaitwa, so ukichukua hiyo kitu, una apply for it, then unapewa, and then now unaweza strike whoever uses your content. Unaget? But the problem is ni around tu hapo Facebook tu. Pia huwezi, mtu akitoa, akieka TikTok, huwezi mstrike huko TikTok. Hiyo jina inaitwaje?
Utakumbuka, I hope.
Yes, ndakumbuka. So hiyo kitu ukiapply ni inaitwa rights management. Yeah, inaitwa rights management. So ukikuwa na rights management on Facebook, you can strike whoever that anatumia content yako.
Very true.
Yes, so I hope TikTok pia wanaweza introduce something kama hiyo. Yeah.
Now, content creators and the government, kuna venye these two entities ziko intertwined. So I just want to know, do you think Gava, it has been quite supportive with content creators?
Of course, of course. Of course, gava support creators because recently wali monetize Facebook.
Monetize Facebook.
You see, at least that's a good thing. And maybe I'm sure kuna vitu zingine wanafanya zenye labda hatujui, zenye in one way or another zinatusupport as creators. But then the Facebook one, hiyo tuna appreciate sana na tunashukuru sana.
True.
Yeah, because right now utapata creator anybody, as long as umefikisha thread, inaitwa thread ama thread inaitwanga nini?
Ratio.
Hiyo kitu hiyo. The moment umefikisha hiyo for Facebook yenye ni 5000 followers na 60,000 watch time, automatically inakuwa monetized. So unapata creator yote tu, hata ukue ushago, ukue wapi, you will make money out of it. And the good thing ni wamemonetize, wamefanya kitu inaitwa content monetization. Like it means anything that unajua, anything that you post ni content, anything. Ikuwe picha, ikuwe stories, ikuwe video, ikuwe zile writings. Yeah. So of course, yes, government ime
Well, I think that that is something that most of us didn't know, but now we know. Now, I just want to know because, just in case mtu wake up kesho and almost everything has been deleted across all platforms. What is that one, the first step that you would do to kind of rebuild yourself?
So sema ulikuwa creator, then
No, like you just wake up and your platforms ziko tampered with and everything is deleted. The first three steps yenye Trevor, Director Trevor can do to rebuild and come back, of course.
The last one is nitafungua tu zingine na nianze poa.
Okay. The last one, utafungua alafu uanze poa.
Yeah. The first one, hebu ni ya kwanza unaweza fanya nini sasa?
The immediate one. Yeah.
Before hata nipate nguvu ya kufungua zingine, of course nitatry kujua zimeenda aje, nitatry
Kufollow up.
Kufollow up. But then hizi platforms sometimes zikienda zimeenda.
Yo.
Yeah. Kama kuna mtu anafungua platform, anafungua page again because alisahau password yake.
Yeah, it happens.
Yes, si Shonaro alifungua page ingine. I think alikuwa amesahau password ya ingine, akafungua ingine. So hii ingine after imesha grow iko almost kupita hii, ndio akakumbuka password.
Ai, ouch. Ouch. Wow.
Yeah, so option tu ni kuanza. Unaanza tu poa. Hakuna kitu, unajua wewe ndo creator. The creativity iko in you.
Yeah, wewe ndio vision bearer.
So hakuna kitu inaweza haikukati miguu. Yeah, unaanza tu tena upya. Yes.
Now, well, Kenyans, hata, well, one of them ni mimi. We've been feeling of late ni kama your ex, Mungai Eve, is feeling like she's feeling disappointed to have lost you. Ni kama ana regret kind of. And pia on the other side, yes, you're married saizi, but it kind of feels ni kama people now feel ni kama you're not really over Eve completely. Tuambie.
Nini?
Tuambie tusikie, clarify. Clarify.
First of all, point ya kwanza yenye umesema, nilisha clarify. But the fact that umesema ni kama news inafikaga Kakamega late. Inafika 3 weeks later. Yeah, but then there's something umesema about my wife.
You said?
Yeah, nasema yani people feel because of course you normally talk about her kwa my interviews.
Oh.
Wewe pia you might not be over her.
No. Mtu anasema hivyo ni mtu first of all aelewi mbona ako kwa hiyo platform, aelewi mbona ako social media. Social media is a world on its own. You can say anything, you can do anything, you can post anything and nobody can arrest you.
True.
Una get?
Yeah.
So kuna zile vitu zenye like the fact that unaweza ongelea mtu ex wako ama mtu yoyote imaanishi you have hauja get over them. No, it's social media. Hiyo ndo job yetu. Sisi ni creatives. Yeah. Ni kama politician akitusi Ruto na bado kesho, like even the way politics ina work is the same way pia content creation iko. Yeah, so hakuna eti uja get over somebody just because una umemwongelea. At the end of the day sisi ni creatives. Hiyo ndo job yetu.
That is true.
Yeah.
Now, wase wakiona from YouTube, hizi platforms, they just see the glamour side. Yani, that version yenye iko, it has been already been prepared. So I just want you to tell us maybe that one sacrifice that you made and no one is aware of that made you successful and maybe to the point where you are saizi.
I think ni consistency. Nikiongelea consistency is not something like, it's not something easy. Kuamka asubuhi. I remember time tulikuwa tunafanya content, tulikuwa unaenda airport saa 9, umedanganywa eti ndege ya msanii na land saa 10, so una make sure umeshafika pale by saa 9 usiku.
By saa 9.
Saa 9 usiku msanii ana land saa 2 asubuhi or even saa 3 or even saa 5. You get? So you can imagine kukaa kwa hiyo baridi yote Umesimama airport umengoja mtu, umesha set kwanza, unakimbia kaka umesha set, meka lights, meka kamera pia unajua airport ndo film, hauna lazima uombe permission, lazima uandikiwe.
To wait. Na makamera. Yeah, ukuwe permitted. True.
Yeah, una get? And hizi vitu pia huwezi kuwa unaandikiwa every day, so sometime una risk tu, unaenda tu pia karau wa huko pia lazima uwachote. Una get? So kuna hebu imagine pia unaweza pia karau do, alafu hiyo interview yako isiende, isipate views.
Ai, Seriously.
So ulienda kufanyia karau job.
Yeah. Eh, unaweza feel yenyewe that pain.
Yeah, so creators wana go through a lot, but at the end of the day ikijipa imejipa. Yeah, and mi nasema ni business inalipa poa. Yes, in terms of repaying you back, ukisha jipanga vizuri, you get something good.
And now that you've brought the issue of content creators wanapitia a lot of challenges, I just want you to tell us, do you think that the industry is a bit unfair to magaldem?
Industry ya sahi ama ya kitambo?
Yeah. Yes, I bro, tuko saizi.
Ah, saizi.
Because it's unjust kwa the ladies too.
And sidhani. I think tu iko tu ina try kuwa fair. Ina try kuwa fair. So siwezi sema iko unfair cause tulitoka ile era ya TV. Una get? Saizi ni luck yako. Ni vile una strategize na pia luck. So I think ni fair. It's just fair between anybody, ikuwe male, ikuwe female. Yeah, kuna very big female creators Afrika mzima ama Kenya, tukiongelea Kenya pekee. Hatuwezi sema walifikaje basi hapo juu kama ilikuwa unfair. Yeah, so
You don't feel ni kama at times hizi agencies zina nini, zina watumia, kind of they want to take advantage of them, some of course?
Hizo pia zina happen. Yeah, hizo pia zina happen, but at the end of the day isikufanya you lose hope. You know what you want and where you want to get. So ukijipackage vizuri na ukuwe we mwenyewe pia ukuwe na self respect, hakuna mtu ataleta suggestions zenye zina suggest that, because imagine a brand like, hebu niambie ni female creator mwenye ni mkubwa unamtambua vizuri.
A female creator. I think I don't know why I'm stuck with Mungai Eve.
Hata Sanaipei.
Yeah, of course.
Anaitwa Sana.
Kuna mtu kama Kate Amber Ray.
Kate the actress.
So hebu ni sasa sahii Amber Ray akikuomba job, maybe anataka kuwork na wewe, si kuna conversations zingine huwezi anza?
Of course.
Si una get?
I get.
Yes. So watu, yani kuna ile heshima tu yako yenye wewe pia mwenyewe umejiekea pia hapo nje.
Yeah,
That's the same thing ita speak.
So kama lady, bora tu ukuwe tu principled. Vitu zita align.
Yes, that's the point. Yes.
Now, I just want to know pengine, maybe, well, God forbid though, tomorrow advertisers too, they pull out, or brands kind of from nowhere too, they stop paying. How can you still monetize your influence, which you know you have?
So iko hivi. If brands iache kukulipa, you go back, you focus on content.
It can happen.
So let's tutumie example ya Mulamwah.
Yeah, Mulamwah.
Mulamwah ni best yangu.
Okay.
So if hapana, Mulamwah ni best yangu, achana naye.
Ah, hiyo ya Mulamwah ndio tunataka, Trevor. Mulamwah. Hapo tu kwa Mulamwah. Ako relatable na tuko Western.
Yeah.
Yeah.
So let's assume ile time Mulamwah walikuwa na anikana na Ruth K online. Let's assume kama ingeenda south, if things zingeenda south, mambo yaharibike, brands ziwatoke. But unajua hiyo ni kitu ilikuwa ina happen kitambo. Saizi people don't care. Hizo ni vitu zina happen. Una get? So that's why still working with the brands zenye na work nazo. So if maybe inge happen hivyo, brands imtoke nini nini, kitu tu angedo, angerudi. Actually alifanya hivyo. No, he's even doing that. Just go back. Now you see, we mwenyewe ni content. Si kuna watu watakuwatch.
Si ndio, yeah.
You go back and now you focus on the content. Because unaweza unda bado similar amount of money yenye brands zilikuwa zinakulipa. Haimaanishi, by the way, eti ukiwa creator lazima work na brands. Kuna creators wengi hata watakagi. They just focus on chenye wanadu. Yeah, you see. So as a creator, wewe mwenyewe ni content. The first thing in mind inafaa ikuwe focus on how utajitumia we mwenyewe kuunda do. How you'll use yourself to make money. Unaget? And then hizi mambo zingine kama brands na nini zitakam baadaye. Yes. Yeah.
Now, of course, you are a CEO of a very great association here, content creators, and of late we've seen some of them travel to China.
Yes.
So maybe one would want to know, you as the CEO, mbona you didn't equally travel?
Ah. See, like the association ndio ina pick the members wenye inataka wa travel. Yes.
Sure.
Because ina happen hivi. So for instance, Chinese Embassy ndo ilipeleka watu, si ndio? So kila mtu anatuma, inaitwaje, ni kama report, like you send something about yourself. Social media zako ni nini. So they look, wanaangalia, wanaona huyu atatupatia the kind of influence that we want.
Oh, so
Yeah, so wao ndo wanachagua, then but then kwanza nyinyi ndo mna, kila mtu anatuma tu.
You propose.
Yes.
Oh. Now, let's now go back to, of course, your current life saizi with Kiki, because you're a big name, Director Trevor.
Yes.
And so hapo kwa wedding, normally people would expect ile massive wedding, but kuna venye you kept it very low key. Why so? Mbona ulitunyima?
Kwa sababu sina pesa ya kufurahisha watu, jameni.
No.
Sasa mbona niifanye wedding niite mbogi, niite watu 200, niende ni hire tent ya 5 million, niwapikie food ya 2 million, alafu after wedding ni sote tena nianze kuwaomba do?
See, you are a public figure. Sasa sisi we celebrate with the entire.
Hapana. Nani alisema mtu akiwa public figure lazima afanye vitu kubwa kubwa, wedding kubwa? Oh, ah, no, no. Zingine ni pressure.
But you kept it extremely low key, Trevor. Hiyo. Hata si
Yeah, 'cause sikuwa nataka ikuwe agenda. Eh? It's like ni mimi naoa bibi yangu. So mbona by the way utake kuifanya ikuwe agenda? Unajua vitu zingine pia sometimes vitu zingine tu ni funny juu it's you, ni nyinyi wawili mnaoana. Nyinyi wawili ndo mnajuana. Hatujui hata mlipatana aje.
And then unakimbia kutuwekea wedding, unataka wedding kubwa, uite celeb, unaget? Actually mimi hata ukiniita wedding, mi nitaenda wedding ya mtu niko very close naye, like very close. Just because mi ni celeb, unaniita wedding yako, I make sense.
Doesn't mean Because na imagine you normally get several, unapatanga invites mob sana.
Of course, yes, yes, of course. So mbona maceleb wanaendaga wedding za watu hata wako close, by the way? Eti mtu amekuinvite juu ni celeb mwenzako.
See, it's you supporting your fellow artist. Yeah.
Kuna hiyo, but then wedding ni something completely different kabisa.
Una feel ni kitu it's just meant for.
Ni very intimate, ni kitu tu ya very few people.
Hey.
Of course, ama?
Okay.
Yeah.
Well, now I know.
Yeah, mulisema Pritty Vishy alienda wedding ya ule madam anaitwa nani? Mnasema eti Pritty Vishy alienda wedding ya ule madam kama bado hajakauka vizuri.
Surely.
Jamani.
Hey, Kenyans.
Mlifanya Pritty Vishy aende wedding na alikuwa hajapona.
Oh yeah, hakuwa amepona. Lakini alienda alituwakilisha. Yeah. Tunashukuru for that. Now, you recently mentioned of at times when you're coming out as a content creator, ukirealize your brand is really growing. There's some way back you mentioned that it is not necessary for you to show your competitors or other creators that you're richer, you glow more than them, kwa sababu hapo inaweza leta shida. Yeah. Are those thoughts, you still believe in those thoughts? You used an example of Mungai Eve. Hey, I'm taking you back.
Ulitumwa. Ulitumwa.
Eh?
So the point was supporters wako at the end of the day ndo kila kitu.
Nimetumwa. Yeah.
Hao ndo wamekuweka hapo. Hao ndo the reason. Hao ndo the reason unafanya hii kitu.
Okay.
At the end of the day unaweza kuwa talented but then ukose. What if you are talented but then hakuna mtu anakuconsume ama anaconsume vitu unadu. Una get?
True.
So hawa watu, hawa supporters wako, lazima ukuwe na position ya kujua the kind of support yenye wanakupatia.
Yeah.
Lazima ukuwe in a position ya kujua the value of that support wanakupatia. Yes.
Now you do manage Bradley, so we just want to know maybe uli meet naye aje?
Marongo. Nilimuona tu, oh, sikumuona.
How do you put it? Nilimuona tu. I mean, this is
Sikumuona nini, media team yangu walimuona.
Yeah.
Alikuwa na trend I think from maandamano, so wakaenda kumtafuta wamfanyie interview. So wakaweka hiyo video, wakaiupload, but hawakuweka public. Wakanicall wakaniambia ni watch hiyo video, niweke title. So nikiwatch ndo nikaona hiyo jamaa yenyewe ni unique. So nilimuonea hapo.
Okay.
Yeah.
Now this is meant for consumers. Try and talk to those consumers who of course normally consume content. How can they distinguish fake from authentic?
Content.
Yeah.
At some point pia inafaa ifike level yenyewe watu wachanuke. Unajua ukiwa umechanuka tu utajua hii ni fake, hii ni real. Kuna mtu hawezi differentiate picha ya AI na picha ya real.
Si ndio?
Like I don't like this, like just be keen.
Inafaa tu ikuwe some
Yeah, just be keen. Najua kwanza kuna fake news mingi sana TikTok na kuna watu wanaamini. Sasa hatujaingia Facebook. Kwanza tuko TikTok. Mtu ana like kuna kitu tu ukiwatch tu unajua, ah, hii hapana. Yeah, hii hapana. And if you know your celeb very well, unajua kuna vitu hawezi sema na kuna vitu hawezi do. Una get?
Yeah, si ndio?
Yeah.
Now, monotony is something that enye iko tu. So at times pia content creators normally face monotony. Ile msee amefanya a certain content for quite a long time. So as a content creator, when do you know it is time to deviate from the usual content you're used to to some new content and kind of rebrand yourself?
Kuevolve.
Yeah.
Kujireinvent. Yes, unaongelea kujireinvent. Una study analytics zako. Most people don't do that, by the way. Unafaa every week unarudi back to your analytics, unaangalia zimeperform aje, ziko aje. Ukiona zinaanza kwenda down, Unajua hapa nayo kuna kitu nafanya yenye Yeah, Yeah, Yes.
Yeah. It's not right. Wamechoka nayo.
So hiyo kitu umeongelea, it's a very wide topic yenye tunaweza ongelea hiyo kujireinvent. Angalia saa hii most of the people wenye ulikuwa unajua from TV wako na millions and millions of followers, but akipost picha inapata 100 likes.
But then I've never understood it. And these are big names.
Yes, una get. Si eti ana impact ama ana influence, ni reinvent. Cause number one, huyu ni mtu alikuwa kwa TV. So audience yake mingi ilikuwa ni watu walikuwa na watch TV.
Already.
Saa hii not most people watch TV, watu wamerudi online. So afanye something yenye ita appeal kwa hii audience ya online. Kwa sasa hayuko relevant anymore cause these people are not watching TV. So ile kitu alikuwa anadu kwa TV, anafanya makosa, anaileta online.
Online.
Anasahau that this is a new audience, Anafaa waundie something different.
Yes.
Unaget?
That can appeal.
Ndio hiyo saa kujireinvent.
Oh.
Yes, another thing yenye wacha tuongelea hapo, mtu ako na followers wengi lakini hapati likes. A try to create something different. Atoke kwa ile character yake kabisa. Kama yeye alikuwa comedian wa stand up ama wa nini, aanze hata kufanya hizi, aanze kuact na hawa watoto hapa.
Si ndio?
Eh, aanze kuact na hawa watoto wapo nini nini. So that I regain back audience yake ama create a new audience kwa the same same account, unaona?
Okay.
Yes, but then kama uko na followers wengi na upati likes, enda archive post zako. Hizo post zako, I'm sure utapata mtu ako na more than 2000 post, hata wengine 10,000. Ako na post za from kitambo kitambo kule. Archive hizo post zake hata kama ni almost zote. Aanze afresh, aanze kupost new things. Una get? Na pia as a celeb unafaa ujue usikuwe na post mingi, account yako inafaa ipumue. Na pia kama una post sana uache, hiyo ni kuspam account. Instagram haitaki mtu ana post sana. Hiyo inaitwa spamming. Instagram inairead kama spamming. Ikisha read kama spamming, inakushadow ban.
Oh.
Ikikushadow ban, una post, uko na followers lakini upati likes. Ni juu Instagram ilikushadow ban.
Likes, yeah.
So shadow banning kuna ways unaweza deal nayo. Either utoe hizo post zako zi archive, uanze kupost new things, ama udeactivate account yako for 1 week, 2 weeks, and then urudi back. Urudi back, algorithm ikupick as a new person, as a new nini, yeah.
Tena. And that's a whole nother thing tena.
Yes, hiyo pia topic unasema ni kubwa, tukianza kuongea saa hii is so big, but ni hiyo kitu tumesema. So kama uko na followers wengi haupati likes, most likely Instagram imekushadow ban cause una post sana. Watu wa biashara wacheni kupost picha sijui 10 in a day. Post picha kidogo, post picha kama tatu in a day. Unajua watu wa biz wengine udhani eti wakipost sana eti sijui itafikia watu ama no.
The more clients wanaweza
Goal yako inafaa ikuwe post less, reach more people. Una get?
Yeah.
So kama uko na product, maybe unauza sahani ya black na sahani ya white, lakini same model, same kila hizo sahani ni same, ni color tu ndo imechange. Usipost ya white kando, ya black kando. Eka hapo, zieke pamoja, ile ya kuswipe hivi. Eh, zieke tu hapo pamoja. Yeah, 'cause badala una spam account yako, una post too much, haufikii reach yenye unataka. Yes. Kwa Insta stories, as a business person, make sure you post 6 to 10 Insta stories every day. Get? 6 to 10 Insta stories every day. Na isikue the same same picha yenye iko kwa feed ndio imekuja tena kutupostia kwa
Yeah, hiyo ni kama unnecessary repetition tu bado.
Yes, ndio tena imekam kutupostia kwa stories. No, kwa stories post other things kama tuonyeshe behind the scene ukipackagia client delivery, client ame receive delivery, tupostie new arrivals, tupostie client feedback, tupostie ma testimonials hapo, tupostie ask questions, ile eka hapo watu waulize maswali then ujibu tu hapo.
Quick fire.
Eka zile polls, watu wa vote between hii sahani ya black na white ni gani mnapenda zaidi. Unaget? Uchangamshe, in short, yani ufanye something different from kitu iko hapo kwa feed.
True.
Yes.
And you've mentioned about audience. So maybe at times content creators don't get it right because hawajui their audience very well. So how can one identify kwamba this is my audience and my content should align with what my audience expect?
Nilirealize Bradley, I was just shocked that almost 60% of his followers si watu wa Kenya.
The audience, Ni India, yes.
Imagine.
Yes. So, umeuliza about audience.
Yeah.
Mtu anajuaje audience yake ama?
Yeah, kind of. Ndio sasa focus tu na hiyo cause.
First of all, tunaanza na niche. Yes, unaangalia niche yako ni gani na ina attract watu aina gani. Sawa? So niche yako ni gani na ina appeal to talk.
Niseme shihaha. Now, at the end of the day, all this is done with one aim, kupata do. So how can a content creator transition from being just a content creator to a brand ambassador?
How can a content creator
Transition from just being a content creator, of course, to a brand ambassador? That's where the vision of every content creator.
Hizi vitu zote hazinanga luck, ni strategy tu, eh?
Yeah.
Waget? And anybody anaweza jitransition from being a normal creator to mtu fulani pale juu by strategizing na kupanga.
Ambassador, yeah. Yeah.
Haina sijui ukuwe mkali ama usikuwe mkali. Kuna mtu si mkali lakini ni brand kubwa sana. Una get? Na ni juu alijua kujistrategize.
Yeah.
Una get? So nikianza kuongea hapa process ya strategizing from itakuwa kitu mrefu, lakini acha nijaribu ni nifupishe.
Ifupishe tu, yeah.
Juu nafaa kwenda home. Hapa nje nimeona kuna giza mingi sana.
Sure. Ni hapa tu ni steps tu tatu nitakuwa I'll be home.
So kuna aspect ya lifestyle. Kuna vitu mingi jameni, Faith, nianzie wapi nimalizie wapi?
Just start from anywhere. Anything.
Sitaki nikupatie jibu ya eti ni consistency. Hakunaga kitu kama consistency.
Yeah, I know you hata tume overuse that word.
Hakunaga kitu kama hiyo. Ni strategizing na kujipanga and hii kitu mnasema sijui fakeness, faking, hiyo sasa ndio inahitajika.
Clout chasing.
Si clout chasing.
Just faking.
Na hiyo jina ni mbaya, haifai kuitwa faking. Ha?
Unaona hiyo ni strategy.
Ni kufeed social media platforms kitu zinahitaji.
Oh.
Yes, so hakuna kitu kama faking. Msiambiange ma celebrities sijui wana fake. Kuna mtu niliona aliambia Huddah eti Huddah ana download picha za hoteli anapost anasema ako Dubai. Hiyo ndio kitu social media inataka. Hiyo ndio kitu hiyo platform inataka at the end of the day.
Yo.
So anaifeed. Si ana feed hiyo platform. Una get?
Si ndio?
So ni positioning, ni kujiposition na kustrategize.
Yeah.
So kama wewe labda wewe ni wacha tutumie example ya Jemo, Jemo Desin.
Yeah.
Jemo Desin ni mnoma sana, si ndio? But then now tuseme anafaa fanyaje? Atoke now from being a creator to a very big, big brand. Of course it's a big brand, but now to a brand, eh?
Big. Ile kabisa.
Si ndio? Yenye anaweza lipwa 1 million per month kufanya maybe vitu mbili, na get? So atachukua aspect ya lifestyle aunganishe na hii aspect yake ya content creation. Nikisema content creation namaanisha sasa hizo videos zake. Hizi aspect mbili lazima zikam pamoja, zishikane ndio kuwe creator mkubwa, kwa sababu hakuna mtu atakulipa do mob kama haoni lifestyle, kama haoni kama kama haoni una deserve hiyo do.
Yeah. Input. Si ndio, yeah.
Lazima mtu aone huyu msee anaishi life poa, ako sawa, then ana level, yes, ana deserve kulipwa pesa mingi.
Yeah. Ako na certain level. Kabisa.
So hivyo ndo tu mtu anatoka from being a normal creator to a big brand. So inahitaji strategizing and positioning.
Brand, yeah.
Hakuna kitu kama consistency na hakuna kitu kama sijui luck.
Okay.
Na hakuna kitu kama sijui time. Eti ni growth, eti wanasemanga aje? Hakuna kitu kama growth. Hakuna kitu kama growth.
Strategy.
Ni strategy tu. Unaweza toka from being a small creator to boom, wewe ni creator mkubwa sana by fusing your lifestyle and your content.
Yeah.
But now your lifestyle in a strategic way.
So,
Yes.
So those fellas wenye wanakuanga zile za "I want to keep my lifestyle ikuwe private."
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama unaweka life yako ikuwe private na uko social media.
Okay.
Yeah.
Ni sawa basi. I think tutakuwa tunaanika what is needed huko nje.
Yes.
Yeah, very true. Now, I want to know, is the other digital platforms, how best do you think other digital platforms, for instance, Amaica Media, what do you think they should do to kind of stay relevant and be profitable?
So Amaica inafanya news, it's a news nini?
Yeah, radio, news.
Radio na ni news. So watafanyaje kustay relevant and
Pia kutengeneza do, To be profitable, yeah.
kutengeneza do? Hizi topic zako ni wide sana.
Umesmile. Hi.
Hizi topic zako ni wide, but then, So itafanyaje stay relevant?
Please tell us, jamani.
Number one ni kufanya something different. Tumezoea vile news si unajua tu vile news news every time inawekwa tu hivi.
Tumezoea, I mean, mainstream, The usual.
But then, yes, but then as Amaica, come up with a different way of covering news na kupresent news to us a different way. Nikisema hivyo inamaanisha pia, nikisema way in my head inamaanisha yes, ni news, but then pick a niche under news. Something small, but then yenye na
Iko detailed.
Yes, something small but yenye ina meet a certain demand. Si ndio? Na pia mnaangalia location mahali muko. Kama hapa ni Kakamega. Mnaonaga zile story tunapenda kuwatch Nairobi ni za huku Kakamega. Sasa nyinyi mko hapa.
You know that is something funny mi sielewangi. You guys are craving for our content na sisi tunataka yenu.
Sasa that's a big mistake. Usitamani content ya Nairobi, imekuwa saturated. Everybody can do it. But not everybody can do content kama ya huku yenye inaweza patikana huku. Creators wa huku wako na chance kubwa sana, wanafaa wafanye wonders. Yes. Siku moja tafuta hiyo point nikisema watu
Just go ahead. Trevor, utaanzisha kitu na please.
Hapana, hiyo nikisema watu hawata understand. Tafuta
We are listening.
Oh, hiyo point achana nayo. Hiyo
Umesema yetu tuache.
Watu wata understand, watakata hiyo part weke TikTok.
Okay. Now, even as we wrap up, I just want you to maybe give that content creator last remarks of course, an upcoming content creator. Jaribu mwencourage, yeah, an upcoming content creator.
Upcoming.
What he or she can do right.
If you're an upcoming content creator, I will not tell you to just stay consistent. I will not tell you to work hard. I will just tell you to pick a niche, a good niche, a very, very unique niche yenye iko na gap na iko na yenye inaweza leta demand kwa market. You get?
Yeah.
Ukishapata niche, hapa ndo nafaa sasa nikwambie sijui you stay consistent, lakini hizo vitu za consistency sitaki.
You're really trying to avoid that word. Eh?
Yes, because hakuna vile mnaambiaga mtu stay consistent. Unajua pia kuna difference ya kustay consistent kwa kitu yenye unaona ina work. Huwezi stay consistent kwa kitu haiwork na uko consistent kwa kitu haiwork. If unaona kitu haiwork from the beginning, achana nayo, pick another thing. Una get? Because saa hii, do you know watu wana convert anything into content and they come out very unique. So na mtu saa hii ukikuwa na kaidea ufanye uweke TikTok, TikTok yenyewe itakuambia kama hii ni niche poa ama hii ni kitu haiwezi. If that thing cannot even go viral on TikTok, achana nayo. Si ndio? So kuna zile fanya kitu haijafanywa, in short, as an upcoming content creator. Usiende kufanya kitu imeshafanywa. Ama basi chukua kitu ishafanywa uifanye better. Si ndio?
Yeah.
Ukishaifanya better, then now i work, then now you can stay. Sema hiyo jina.
You can stay relevant.
Consistent.
Yeah.
Ah.
Okay.
Ni sawa sasa. So, as we wrap up, tunakwanga na a very quick segment hapa. We loosen up, it's not all that serious. Juu tumekuweka kwa age ile sana. So just like a loosen up segment kidogo. I just want to know what is the last thing you Yeah, what is the last thing you Googled today?
Quick fire.
Kama si ball. Anyway, let's wait.
I don't Google, but natumianga ChatGPT kama Google.
Hey, si pole basi. Yo. Sawa.
Farid, yes, Nili Google yenye si kugoogle sasa, nili search hapo.
The last thing you check.
Nilitumia simu ya chairman kusearch nini, what a good bio looks like. Yes.
Wow.
A good bio for Instagram. Yes, zile vitu nilikuwa nakwambia, bio yako Instagram inafaa ikuwe na who you are, what you do and who you do it for. And then pale chini ikuwe na CTA, call to action. Yes.
Would you confidently carry a lady's handbag kwa public?
Of course, kama ni bibi yangu vizuri sana.
Okay.
Yes, vizuri sana.
There you have it, guys. Now, Trevor, it is hata hii si hata interview ama anything. It's been a lesson to me, and I hope the same has been applied to our lovely viewers. Nashukuru sana just for sparing time and using so is it almost 2 hours.
Nimekuwa nikiongea tangu asubuhi. So if you find this interview boring, forgive me. I'll do a better interview next time with Faith
She
Shikanga.
Yeah, Shikanga.
Yes, I'll do a better interview next time when I'll be visiting Amaica, subscribe to Amaica Media.
Amaica Media.
We have Amaica FM coming. We have Amaica Family on TikTok coming. We have very amazing things coming.